Ibn Baz rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na hivi vigawanyo vitatu vya tauhid kuwa ahlu sunna wamevipata vipi na ni njia gani ya kuthibitisha vigawanyo vitatu hivi vya tauhid, akasema Ibn Baz rahimahullah, hadha ma'khudhun min al-istiqra' lianna al-ulama istaqra'u ma ja'at bihi an-nusus min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam fadhahara lahum hadha wa zada ba'duhum naw'an rabi'an wa huwa tauhid al-mutaba'a wa hadha kulluhu bil-istiqra'. Asema Bin Baz rahimahullah akielezea kuwa ahlu sunna hivi vigawanyo vitatu vya tauhid wamevipata vipi na ni njia gani ambayo kwamba wametumia katika kule kuthibitisha. Asema hadha ma'khudhu min al-istiqra, vigawanyo vitatu hivi vimepatikana na vimechukuliwa kupitia njia ya at-tatabbu' wal-istiqra, istinbat na research na ufatiliziaji ambao kwamba wameufanya ahli sunna katika aya ambazo kwamba hufungamana na tauhid, kadhalika pia vile vile ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo kwamba hufungamana na tauhid. Akasema rahimahullah, lianna alulama, maana hakika wanachuoni, istaqra'u ma ja'at bihi an-nusus min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wa dhahara lahum hadha, wanachuoni wamefatilizia wakafanya research na wakafanya istinbat katika ayat na ahadith ambazo kwamba zaongelea kuhusiana na tauhid, hili jambo likadhihiri kwa wao. Akasema pia rahimahullah, wazada ba'dhum, na kuna baadhi ya wanachuoni katika ahlu sunna wamezidisha kigawanyo chengine cha nne cha tauhid. Wazada ba'dhum naw'an rabi'an wa huwa tauhid almutaba'a, wakasema ni tauhid almutaba'a, kule kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada na kuyafata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Bin Baz rahimahullah, wa hadha kulluhu bilistiqra, na vigawanyo vyote vya tauhid vitatu ama vinne vimethibiti kwa at-tatabbu' wal-istiqra, ufatiliziaji na research ambayo kwamba wameifanya wanachuoni. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, ahlus sunna wal jamaa, sisi ahlus sunna as-salafiyun tuitakidi na tuamini kuwa tauhidi imegawanyika katika vigawanyo vitatu, na vigawanyo vitatu hivyo wanasema ahlul ilm, kigawanyo cha kwanza ni tauhid ar-rububiyya, na kigawanyo cha pili ni tauhid al-uluhiyya, na kigawanyo cha tatu ni tauhid al-asma'i was-sifat. Tauhid ar-rububiyya ni ile tauhid yenye kufungamana na ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo kama hili, ukaitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuumba, ndio mwenye kuruzuku, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuendesha kila kitu, al-mudabbir. Hii ni tauhid ar-rububiyya. Na ukisoma katika Qur'ani utapata kuna aya za kuelekeza katika jambo kama hili. Ukisoma katika suratul Fatiha, mwanzo wa suratul Fatiha, Allah subhanahu wa ta'ala sema alhamdulillahi rabbil alamin, akathibitisha tauhid ar-rububiyya. Na kigawanyo cha pili ni tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada, Muislamu kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Ukisoma katika Qur'ani utapata kuna aya za tauhid zielekeza katika kigawanyo hiki, tauhid al-uluhiyya. Kadhalika pia vile vile kuna tauhid al-asma'i was sifat, kule kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake mazuri na matukufu, kadhalika pia vile vile kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Ukirejea katika Qur'ani na katika Sunna utapata Qur'ani na Sunna yaelekeza kuwa tauhid imegawanyika mara tatu, at-tatabbu' wal-istiqra. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni itikadi yetu ahli sunna, kinyume na wazushi.